Baadhi ya abiria waliokuwa wakisafiri kwa treni ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma wamesema wamefarijika kuona huduma za usafiri wa reli hiyo kurejea muda mfupi baada ya ajali iliyotokea eneo la Ruvu mkoani Pwani Oktoba 23, 2025. Wakizungumza katika vituo vya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, abiria hao wamesema walidhani safari zingesitishwa kwa muda mrefu kutokana na ajali hiyo. Awali, ajali hiyo ilisababisha usumbufu kwa muda mfupi katika ratiba za safari, huku shirika la reli Tanzania TRC likitoa taarifa kuwa huduma zimeanza tena baada ya ukarabati wa eneo lililoathirika.
Kwa majina naitwa Fatina Saidi, nimetokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Kwenye mida kama ya saa 2 mimi kiukweli ni katika kuangalia kwenye mitandao nikasikia SGR imepata ajali. Kwa sababu nazifahamu, nikaangalia nikaona ni ile mchongoko iliyopata ajali. Sasa nikasema kwa kuwa barabara ni moja, sijui tunaweza kukawa kuna mpishano, yani nikawa tumaini la kuondoka saa 8 likawa limepotea. Lakini nimefika pale stesheni ya Morogoro ya Dodoma, sikutegemea kwa kweli. Nimefika pale usafiri kwa hapo tukaanza kuondoka. Tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Okay, mimi kwa majina naitwa Frank Mswahili natokea Dodoma. Tunashukuru pia TRC kwa sababu hitilafu imetokea asubuhi, lakini ndani ya muda mfupi tumeweza kusafiri. Lakini pia tulitegemea kusafiri saa 8:14, lakini tumechelewa almost kama nusu saa tu. Nafikiri jitihada zimetumika na vitu vingi vimefanyika. So nafikiri serikali inapambana kuweza kuchanganua vitu ambavyo vinatokea dharura kama hivi.
Kwa majina naitwa Baliatu Hassani, ni abiria, nilikuwa na safiri kwenda Dodoma na treni ya saa 12 na dakika 55. Na sasa ni saa 2 na madakika hivi. Kwa hiyo tunashukuru TCRA kwa kuharakisha huduma na kufanikisha safari yetu, na tunamwomba Mungu atujalie tufike salama.
Mimi naitwa Isidori Alphonse Kileo. Tunawapongeza sana kwa sababu shughuli hii tulitegemea labda inaweza kuchukua wiki moja na zaidi. Maana sisi wengine tumetoka mbali tukawa tunapewa taarifa kwamba inawezekana tukachukua muda mrefu. Lakini tunashukuru sana jitihada zao zimefanikisha safari yetu ikawepo.
Mimi ni Mama Ngoi. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru serikali kwa kazi yote wamefanya, kwa sababu sio rahisi vitu hivi vifanyike kama hivi, na wote tulikuwa na tumaini, na kweli Mungu azidi kuwabariki kwa juhudi yao wamefanya, na tunasafiri.